Wakati wa mkutano huu, Tanzania vile vile itapokea uwenyekiti wa jumuiya hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja kutoka nchi ya Namibia ambayo ndio mwenyekiti wetu mpaka sasa, ambaye muda wake unaisha. Mkutano huu wa siku mbili utahusisha ushiriki wa mawaziri na wataalamu wa madini katika nchi 12 wanachama. Utajadili masuala mbalimbali katika sekta ya madini, na nchi ambazo zitashiriki katika mkutano huo ni nchi ya Angola, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika Kusini, Namibia, Zimbabwe, Cameroon, Afrika ya Kati and Central Africa, Ghana, Togo, Guinea, Sierra Leone. Aidha, kutakuwa na nchi 7 waangalizi observers ambazo ni Algeria, Cote d'Ivoire, Gabon, Liberia, Mali na Mauritania. Ndugu wanahabari, mkutano wa mawaziri utatanguliwa na mkutano wa wataalamu ambao unatarajia kufanyika leo kuanzia saa 5 na utajadili masuala mbalimbali yanayohusiana na utekelezaji wa majukumu ya jumuiya hiyo ya ADPA. Na mkutano wa tarehe 8 utakuwa mkutano wa mawaziri, utahusika katika kutoa maamuzi katika masuala ambayo yatakuwa yamejadiliwa na kamati ya wataalamu. Pamoja na majadiliano hayo, tutapata vile vile fursa ya kubadilishana uzoefu wa nchi wanachama wenzetu kuhusiana na usimamizi wa sekta ya madini na kuimarisha utendaji kazi katika wizara ambazo sisi tunasimamia. Aidha, katika kipindi cha wenyekiti wetu tutajadili na kuhakikisha kwamba tunaboresha mifumo ya jumuiya ya ADPA ili kuweza kuwa na manufaa kwa nchi wanachama kama inavyokusudiwa. Nieleze tu hapa kwamba katika kipindi chetu hiki cha wenyekiti, ajenda kubwa tulionayo kama Tanzania kwa nchi zote zinazozalisha almasi Afrika, tunakwenda na ile dhana ya kuwa na masoko ya ndani ya Afrika katika kuuza madini. Na bahati njema Tanzania imekuwa mfano mzuri sana kwa kuanzisha masoko ambayo yapo kila kona nchi yetu. Tunatamani na hata tulivyokwenda Namibia Windhoek kwenye mkutano ule, moja ya ajenda kubwa ni Afrika yenyewe sasa ianzishe masoko yake ya madini hasa ya almasi. Kama mnavyofahamu kwamba almasi zote duniani zinapovunwa zinakwenda kuuzwa kwenye soko la kimataifa lililoko Ubelgiji, Antwerp. Sasa tunafikiri ni muhimu sasa nchi za Afrika na zenyewe pamoja na kateli ya kibiashara, lazima tufikiri na sisi kwa ndani kuwa na masoko yetu ili almasi tunazochimba na madini tunayochimba yaweze kufanyiwa biashara hapa ndani Afrika, lakini yaongezewe thamani hapa Afrika, na mwisho wa siku tuhame kutoka kwenye nchi zinazozalisha malighafi kwa ajili ya viwanda vya wenzetu, basi na sisi tupeleke bidhaa ambazo zimetengenezwa kwenye masoko ya kimataifa kama ambavyo wenzetu wanafanya huko duniani. Naomba vile vile nifafanue kwenu waandishi wa habari kuwa jumuiya hii iliundwa kwa lengo la kuzipatia nchi za Afrika jukwaa la kuzikutanisha zote kwa pamoja ili kujadili masuala yanayowahusu. Kwa mfano, inaweza ikatokea nchi mojawapo mwanachama wetu akapata matatizo na jumuiya ya wanunuzi wa madini, akawa blacklisted au akazuiwa kufanya biashara. ADPA ndilo jukwaa la kuungana kama Afrika kusaidia kufanya biashara kwa mwenzetu iweze kuendelea. Kwa ni jukwaa muhimu sana ambalo tutalitumia kama nchi na tunaendelea kulitumia kama bara la Afrika kuhakikisha kwamba rasilimali za madini tulizonazo ambazo Mungu ametujalia, basi manufaa yake yanabaki kwa Watanzania, na mwisho wa siku sisi Watanzania tunanufaika na rasilimali hizi. Vile vile kupitia jukwaa hili nchi huweza kupeleka maslahi ya nchi kwa wanachama kuhusiana na biashara ya almasi. Kama nilivyoeleza hapo mwanzo, sisi Watanzania kama wazalishaji wa almasi kuna mambo ambayo tumejifunza na tumepata uzoefu kwenye biashara hii, na kutokana na mabadiliko na marekebisho mbalimbali tuliyoyafanya, imani yetu ni kwamba lazima tufike mahali nchi za Afrika tuwe na sauti moja kwenye rasilimali zetu, kwamba tufike mahali hata mfumo wetu wa kisheria basi tuambukizane wote, tuwe na mfumo wa kisheria unaofanana. Kama kuna mwekezaji atakuja Tanzania, basi akute setup ambayo tunayo Tanzania, akienda Mali aikute setup ya namna hiyo, akienda Zimbabwe akute setup ya namna hiyo, akienda Afrika Kusini akute setup ya namna hiyo. Hatuwezi kufanya kazi peke yetu binafsi binafsi kama nchi, kwa sababu hatuko peke yetu duniani, ni sehemu ya dunia kubwa na kwa kweli ni sehemu ya Afrika. Ni lazima tushirikiane na wenzetu wa Afrika, wenzetu wenye rasilimali hizi katika kusimamia rasilimali hizi. Na mwisho kabisa niwape tu taarifa wale ambao hawafahamu, Ni kwamba jumuiya hii ilianzishwa kwa mujibu wa azimio la Luanda la Angola, na sheria za ADPA za mwaka 2006 ndo zilizoanzisha uwepo wa jumuiya hii. Na umoja huu au jumuiya hii ina jumla ya wanachama 19 ambao nimewaeleza hapo juu, na 12 ni wanachama, 7 ni waangalizi and observers. Na tunaamini kwamba uwepo wa mkutano huu, tutakapopokea uwenyekiti kama nchi, tutasaidia sana kusukuma mbele ajenda ya kuhakikisha kwamba rasilimali za Afrika zinawasaidia Waafrika. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana waandishi wa habari kushiriki kwenye mkutano huu ambao utafanyika kwa njia ya video. Baadaye watawapeni link ili muweze kuona tunavyoendelea. Kwa sababu ya uwepo wa janga la corona, nchi nyingi haziwezi kusafiri kwenda kwenye mikutano hii physically. Kwa hiyo tutashiriki hapa kwa njia ya video na tutapokea uwenyekiti hapa hapa kwa njia ya video. Lakini kwa sababu mwenyekiti wetu wa ADPA Mheshimiwa Tom, waziri wa madini na nishati wa Namibia, atakabidhi wenyekiti wake, basi balozi wetu, balozi wa Namibia hapa nchini Tanzania, atakuwepo kwa ajili ya kukabidhi huo wenyekiti physically. Baada ya kusema hayo, ninawashukuruni sana kwa kuja. Tunawakaribisha sana kwenye mkutano huo muhimu na tunawatakieni kila la heri.